ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, shusha tanga, safari, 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 mapinduzi. Asanteni. Mheshimiwa Makamo Mwenyekiti wa chama chetu, ukiwa pia rais, makamu wa kwanza wa rais. Mheshimiwa Makamo, unaona kila mkutano ninakuita rais. Allahumma amin. Waheshimiwa viongozi wa chama chetu, ndugu zangu, assalamu alaikum. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia sote kufika hapa tukiwa wazima afya. Ajalie mkutano huu uwe na kheri na manufaa kwetu sisi na Wazanzibari wenzetu. Atujalie pia tufike majumbani tukiwa salama. Sala na salamu zimfikie mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mimi mkutano wa Paje niliukamia, nikasema Paje itakuwa Paje, lakini nilitegemea tutaanza saa 8, hivi saa 10:30. Nitasema lakini nitayafupisha maneno yangu. Mheshimiwa Makamo, mimi nina historia ndefu sana na mji wa Paje. Nimeanza kuja Paje mwaka 1988. Wakati huo wazee wa Paje bado wana nguvu zao. Baada ya mapinduzi tukawa miongoni mwa watu wa mwanzo kununua ardhi huku mwaka 89. Na mwaka huo huo mimi nilianza kujenga hoteli huku kusini kuelekea huku. Lakini bahati mbaya kipindi kile hoteli ikanishinda, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia nikaijenga miaka 10 nyuma na bado ipo. Kwa hivyo historia yangu na mji wa Paje bado naiendeleza. Lakini Mheshimiwa Makamo, kwenye uwanja huu huu mwaka 2014 mwezi wa Disemba, kwa maksudi nilifanya maamuzi na kujiunga na chama cha almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Mheshimiwa Makamo, kabla sijazungumza kwa nini nilijiunga na chama cha wananchi CUF, niseme tu kwamba mji wa Paje ni mji wa watu wema na watu wakarimu sana. Mwenyezi Mungu ajalie wao na vizazi vyao kila lenye kheri. Mheshimiwa Makamo, mwaka 2014 mimi nilijiunga na chama cha wananchi CUF. Wengine leo wanarudi, mimi wakati ule nilijiunga na chama kile, na nilikuwa na sababu, na nataka nizieleze kwa ufupi sababu hizo leo ili niunganishe na hali ya nchi yetu leo. Kama mnavyoelewa, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya maridhiano ikiongozwa na marehemu Mzee Moyo, na mimi nikiwa mjumbe wa pili kwa upande wa CCM na ndugu yetu Edi Riami kwa upande wa chama cha wananchi CUF, aliyekuweko Mheshimiwa Abubakar Hamis Bakari, kishakuwa marehemu yeye na Mzee Moyo, na wajumbe wawili Ndugu yangu Mheshimiwa Jussa na Mheshimiwa Salum Bimani. Sisi ndio tuliopanga na kuasisi maridhiano yale yaliyoleta mabadiliko ya 9 na 10 ya katiba ya nchi yetu, iliyoasisi serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini katika kipindi kile kile, kwanza tulianza na vuguvugu la mafuta ya gesi asilia, halafu likaja hili la maridhiano, baada ya hapo likaja la bunge la katiba. Mimi nilijiunga na chama cha wananchi CUF baada ya watu kutoka kwenye bunge la katiba, kwa maana wapinzani kutoka kwenye bunge la katiba, Chama cha Mapinduzi walipoleta katiba yao pendekezo. Na makamu itakuwa na wewe ulikuwa kipindi kile ulitoka na ushafukuzwa nafikiri. Ndugu zangu, hakuna asiyemjua marehemu Seif Sharif Hamad. Hakuna aliyekuwa Mzanzibari asiyemjua marehemu yule. Lakini kabla mwaka 2009 na 10 mimi nilikuwa namjua vyengine. Nilikuwa namjua, lakini nilikuwa namjua vyengine. Nilikuwa namjua kwa namna nilivyolishwa. Sifa zote mbaya zilikuwa za kwake. Mlafi, mwizi, anataka kuleta Waarabu, mpinga mapinduzi, mpinga muungano, kila sifa mbaya alikuwa anatupiwa mzee yule. Tulipoanza taratibu za kutafuta maridhiano, nikaanza kumwelewa Maalim Seif kwa sifa zake zilizokuwa sahihi. Nikamjua binadamu mwema, muungwana, aliyekinai, anaoipenda nchi hii na watu wake, muumini wa dhati wa maridhiano ya Wazanzibari, muumini wa dhati wa mamlaka kamili ya Wazanzibari. Ndugu zangu, nilipofika kufukuzwa Chama cha Mapinduzi kutokana na misimamo yangu, ndugu yangu Jussa aliniambia, nisikilizeni vizuri, aliniambia ndugu yangu Mansuri, usije ukafanya kosa la kujiunga na chama cha CUF. Yeye ni mwanakafu wakati huo. Ananisihi mimi, ananiambia ndugu yangu, usije ukalifanya kosa hilo. Akatumia neno la Kiingereza akanambia, hawa wenzako ni unforgiving, kwa maana hawa hawatokusamehe maisha, watakuadhibu na watakudhalilisha. Nikamwambia ndugu yangu, mimi naamini kwamba hatma njema ya nchi yetu iko mikononi mwa Maalim Seif Sharif Hamad. Hawa wote viongozi ninaowatizama, hakuna aliyekuwa mkweli na kauli thabiti juu ya umoja wa Zanzibari kama mzee huyu. Nimefika kuamini hivyo kwa sababu katika kipindi kile yalipita mambo mengi, na Maalim Seif marehemu engekuwa dhaifu, engeteteruka, wallahi pengetokezea mambo mazito ndani ya nchi hii. Lakini marehemu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pema, alikuwa na msimamo thabiti, hakuyumba, na kila alipotoa ahadi yake na kauli yake hakuteteruka na hakurudi nyuma. Nikamwambia na mimi ni muumini wa maridhiano, nishachoka unafiki, nishachoka unafiki ndani ya CCM, kwa maana tunapokaa wenyewe tunawalalamikia waliokuweko Tanganyika.
Kwamba wanatudhibiti, hatufanyi hichi, hatupati hichi, kile na hichi. Lakini ilipotokea fursa ya kusimama na kurekebisha mfumo wa muungano, basi wote waliufyata na wakaisaliti nchi hii na watu wake. Aliyesimama kidete ni almarhum Maalim Seif Sharif Hamad na chama chake na viongozi wa chama chake na wananchi wa nchi hii. Na ndio maana CCM wakifungua macho watajua kwa nini wanashindwa kila uchaguzi. Wanashindwa kwa sababu ya unafiki wao na vitendo vyao viovu, na kwamba wanashindwa kufahamu kwamba watu wa nchi hii washachoka sulubu, washachoka kudhalilishwa, washachoka kubaguliwa, washachoka kuuana na kupigana kila uchao. Watu wa nchi hii wanataka umoja wao na maridhiano ya kweli. Chama cha Mapinduzi hakiamini kwenye maridhiano, waongo. Si tunayo serikali ya umoja wa kitaifa hii? Basi waongo, hawana dhamira ya dhati. Na ndio maana mimi nikasema liwe liwalo, na nikafanya maamuzi mwaka 2014 uwanja huu huu kuungana na Maalim Seif Sharif Hamad, na alhamdulillah niko pale pale aliponiacha, na sote tuko pale pale alipotuacha. Na safari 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 mpaka kieleweke. Tunaitaka nchi yetu na wala hatufanyi maskhara. Hatufanyi maskhara. Marehemu Mzee Karume alisema wana wa nchi ni wenye nchi ni wana wa nchi. Chama hiki kikiongozwa na Mheshimiwa Othman Masoud Othman itairudisha nchi hii mikononi mwa wananchi wenyewe, wenye nchi yao. Chama cha Mapinduzi hawathubutu, hawawezi, wala hawana ujasiri huo, kwa sababu wao wana sera ya serikali mbili kuelekea moja. Marehemu Mzee Karume alikuwa na mabavu ya kusema kwamba Azimio la Arusha mwisho chumbe. Leo hii mamlaka ya Zanzibar, mabavu yetu na jeuri yetu pengine rasi ya Chukwani, ndio tulipofikishwa na Chama cha Mapinduzi. Leo hii benki iliyoasisiwa na marehemu Mzee Karume amekabidhiwa mtu kutoka Tanga kuliendesha benki lile. Wanatuambia nini? Kwamba baada ya miaka 60 hakuna Mzanzibari mwenye sifa ya kuendesha benki yetu. Leo hii taasisi zote muhimu pamoja na vikosi watu wametolewa bara kuviendesha. Na tunapowaambia, ndio maana tunawaambia kwamba wanafisidi misingi yote iliyoasisiwa na marehemu Mzee Karume. Tulipindua tujitawale, leo tunaendelea kutawaliwa. Kwa maana hakuna Wazanzibari wenye sifa wanakwenda kutolewa watu bara. Inaweza kuwa kwa Wazanzibari, Lakini miaka ya utumishi wao wote wameitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa pana utumishi. Maana hata makatibu wakuu mkiwatizama, mtu hawi katibu mkuu kama hajawa na uzoefu na kuijua serikali na kuwa na sifa ya kuwa katibu mkuu. Leo wale wote mmewaweka pembeni, mmewatoa watu Tanganyika huko kwa sababu tu pengine mtu ana asili ya kwa Mzanzibari. Hawa wote hawana maana sasa hivi. Na ndilo nategemea ndivyo wanavyotaka kutimiza. Tumekuwa tukipokonywa mamlaka yetu kidogo kidogo, sasa tunaletewa watu kutuendesha sisi. Tuamke ndugu zangu, tumefikishwa pabaya, tumefikishwa pabaya. Marehemu Mzee Karume aliasisi jamhuri, alitaka tujitawale, na ndio maana tukawaondosha wakoloni. Jamani, Muomani Zanzibar si kwao, kaja. Mreno Zanzibar si kwao, kaja. Mwingereza Zanzibar si kwao, kaja. Mapinduzi! Lazima tuwe na muungano ulio sawa na wa heshima. Ndugu zangu, bila ya kuwa na mamlaka kamili hakuna litakalokuwa. Tutakuwa omba omba siku zote, na ndio maana tunaanza kuona vituko ndani ya nchi yetu. Kwa sisi tunaokaa uwanja wa ndege kule, kuna ile njia inayotoka uwanja wa ndege kuelekea Mnazi Mmoja hospitali, njia maarufu sana, kila mmoja wenu anaijua. Awamu iliyopita ya chama hicho hicho cha Mapinduzi walitumia mabilioni ya pesa kuiweka sawa njia ile, na kwa kiasi walifanikiwa, kwa sababu mimi nilikuwa mwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki wakati niko CCM. Nilikuwa ninajua dhiki ya kutuama maji kuanzia kwa eneo la skuli ya Kiembe Samaki hadi uwanja wa ndege kule. Miaka nenda miaka rudi, ikinyesha mvua njia ile kuu ilikuwa haipitiki. Wakafanikiwa, na huo ndio ukweli. Kuna upande wa pili wa shilingi kwamba na waliziramba nyingi, waliiba pesa nyingi sana, kama kawaida yao CCM. Hawafanyi jambo kwa njia iliyonyoka, lazima ipinde hivi. Watakuiba tu, wanaiba kura, wakiiba maliza kuiba kura, wakiingia serikalini wafanye nini? Mwizi ataendelea kuwa mwizi tu, kaiba kura. Ukiwa na ridhaa za watu unakuwa na uchungu wa watu, unakuwa na uchungu na watu kwa sababu una ridhaa yao. Utawaogopa, utawaheshimu. Ushawanyonga, ushawaibia, ushawaua, si utaendelea kuwaibia tu? Sasa njia ile jamani imekwenda imechimbuliwa, wanachimbua ile lami ya juu tu nchi mbili, kararararara, wanamimina kokoto, wanamwaga lami tena, wanakwambia wamejenga barabara. Jamani, jengeni, tunataka mjenge kila pahali, jengeni, kwa sababu njia hizo hamtopita peke yenu, tutapita sote. Lakini fanyeni lile ambalo linaelekea. Msitufanye Wazanzibari kichwa cha mwandawazimu. Ufisadi wa wazi. Nchi maskini, hata nchi tajiri hawafanyi israfu ya namna ile. Kajengeni njia zinapaswa kujengwa, kajengeni mpya. Hospitali watu wanakufa ovyo, na hiyo ya Paje inaachiwa mbovu kuanzia mjini mpaka unafika hapa, na tulikuwa tushasahau barabara ilikuwa safi ile. Huu mwaka wa pili hata shimo halijazibwa. Nini wapate sababu waijenge upya? Jamani, barabara hujengwa ili tuzitunze. Miaka 10, 15, 20 barabara hutunzwa ili Mlokuwa maskini mfanye mengine ya maana. Tunafahamiana? Hapo ndipo tulipofikishwa. Na tatizo sio Watanganyika, tatizo ni Chama cha Mapinduzi. Wao ndio wano sera mbaya na wana nia mbaya na wala hawana nia njema na Wazanzibari. CCM, ili sisi tuhuike na tuishi, CCM lazima ife. Narejea tena na nasema kwa uzoefu, kwa sababu ingekuwa wana dhamira ya dhati tungeanza kuona juhudi za makusudi zinachukuliwa katika kurekebisha utawala wa nchi yetu. Mimi sijaliona hilo. Kweli imeundwa hiyo kamati ya maridhiano, na tutaendelea kuzungumza kwa sababu ndio urithi tulioachiwa na Maalim Seif. Sisi tutaendelea kuzungumza kwa sababu tunatafuta umoja wa kweli na hatutorudi nyuma. Tutaendelea kuzungumza na tunataka wajue kwamba sisi tuna nia ya dhati katika kutafuta umoja wa Wazanzibari, na tutaendelea kufanya kazi hiyo. Lakini ikiwa unazungumza umoja, amani, utulivu, halafu ukatuchagulia Faina, umekusudia nini? Si unafiki huo? Uingie msikitini utuhutubie, ukitoka pale unakwenda kutuchinja. Mapinduzi! Mapinduzi! Ndugu zangu, tushikamane, tushikamane. Bila ya kushikamana, bila ya umoja wetu, nchi yetu inakwenda zake. Yaliyopita mwaka 2020 bila ya umoja wetu yatakuwa ahasi mwaka 2025. Mwenyezi Mungu asituoneshe siku hiyo. Lakini mimi ninahofia tukikosa kushikamana na tukaelewa hatari iliyokuwa mbele yetu, basi yanayokuja mwaka 2025 Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Mimi ninayahofia sana. Sijaona dalili njema. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watashindwa, lakini tushikamane ili tuweze kukabiliana na yanokuja na kutetea hatma yetu ya pamoja. Waungwana, asanteni sana.
Jamani, ACT ni chama cha watu, ACT ni chama cha watu, tumekizindua.
Asante DJ, asante DJ. Makofi mengi kwa ndugu Mansour Yusuf Nidi, mshauri wa mwenyekiti wa chama. Mmemwelewa? Mmemfahamu? Kasema mengi kabisa ya msingi na la kusikitisha. Jana tu chama cha wanasheria wa Zanzibar, wanasheria wa Zanzibar ZLS, bara kuna chama cha wanasheria wa Tanganyika, wanaingia Watanganyika tu. Jana alochaguliwa kuwa rais si Mzanzibari, amechaguliwa mtu alokuja akakaa hapa tena, watu hawa wakampa zaidi. Ya Rabbi, tushikamane 2025 watoke katika nchi. Tupo na nakupeni pole wazee wangu tunaokwenda mjini tangu asli. Sasa gari darajani, mwisho ngazi nje. Abiria wote mama, hata ukiona mimba miezi 9 anashushwa sateni, atazaa barabarani, hata Mnazi Mmoja hospitali hafiki. Hiyo ndo Chama cha Mapinduzi. DJ, mlete mbungo kwenye jukwaa hili, mlete mbungo kwenye jukwaa hili hapa, mlete mbungo.
Sote tuna.